Yesu asifiwe sana. Na kusalimu kupitia jina la Bwana aliyetupa uhai mpaka leo tupo hai. Leo nina mada inayosema kwamba kwa makusudi niliamua kutangaza kuwa kijana atakayenioa atakuwa na bahati. Kwa makusudi kabisa. Yaani kwa makusudi kabisa, sio kwa kukosea maneno. Ha? Niliamua kutangaza kwamba kijana atakayenioa mimi atakuwa na bahati. Kijana ambaye angenioa angekuwa na bahati. Na kwa nini nakuwa na ujasiri mwingi wa kujivunia sana katika Mungu? Kwanza najiuliza nasema wanaume wao kwa nini hawasemi huku? Kwa nini? Yaani kwa nini mwanaume yeye kwa haoni ni bahati? Kwa nini wanawake ndio waone ni bahati? Na kati dunia inasemekana kwamba wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Kwa nini mwanamke ndio aonekane ana bahati akiolewa? Kwa nini asiwepo mwanamke ambaye atambue thamani yake na kujua kwamba yeye hata akiolewa haolewi kwa ajili ya zinaa? Kwa sababu mwanaume atakayekuwa kwa ajili ya zinaa akishakufikisha akakuta yeye asipokuwepo siku mbili tatu, wewe mapambano ni makali, au kuna udhaifu fulani unao, pengine huwezi kujiendesha, huwezi kufanya kazi zako za kujitegemea mpaka awepo yeye, au atakuendesha sana. Sasa narudi kwenye pointi yangu kwamba hivi mwanamke ana laana gani mpaka yeye ndo akajitangaza akapitepite huku na kule ili wamuone, ili aseme Mungu, yani mwanaume sio sikuta amechumbia anatangaza huku na kule, unajua ni ile mwanamke, unajua shoga, nikwambie shosti. Leo. Sasa kwa nini mwanamke, kwa nini? Kumbe na ukiangalia wanawake wa zamani, mabinti wa zamani ambao waliishi kwa Mungu kweli kweli, siku za harusi hazikuwa siku za kucheka, kuchekelea. Walikuwa wanalia sana, wanahuzunika sana. Ishara ya kusema kwamba Mungu, ninakuomba unitangulie sana ninakoenda huko. Wokovu wangu na thamani kuliko ndoa. Ni kweli kuolewa, nimeolewa, nitaenda huko, nitatimiza majukumu kadha kadha na wajibu fulani ambao umetaka nikutimize kwenye ndoa. Lakini Mungu, mimi ndoa sio suluhisho la kwamba maisha yangu yanaishia hapo. Bado wokovu wangu na thamani sana kuliko ndoa. Na ndio maana alikuwa akilia sana. Lakini wa saizi, sherehe, anashusha chakula huyo, unasema mpaka unashangaa, unasema ha, hivi huyu kuna nini? Lakini binafsi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ufahamu huu. Najua utakayenielewa ni mmoja, ni wawili, watatu, lakini wakati mmoja kati ya 100 atakaoshindwa kunielewa, ila mmoja atakayenielewa naamini Mungu ataweza kukusaidia sana. Kabla ya kwenda mbali sana, nisome kitabu cha Esta 2, nitaanzia mstari wa 15 mpaka mahali fulani hivi. Naanza Esta 2 kuanzia mstari wa 15. Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Alipata kibali machoni pa wote waliomuona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote. Naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Kuliko mabikira wote. Sawa. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Narudia kwenye kamstari ka 17. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Kwa hiyo kumbe shida sio kuwa tu bikira, ingawa nao kuwakuta saizi kwenye ulimwengu wetu ni ngumu, lakini hata akiwepo ni wale ambao anasubiri kwamba mimi ni bikira, kwa hiyo nikija kuolewa nitapata heshima. Hautapata heshima kwa sababu ni bikira, kwa sababu hujawahi kulala na mwanaume. Hapana, utapata heshima kwa unayoyafanya. Kwa sababu nimeona wengi kabla ya kuolewa, mwanaume huyu mmoja ndo amemuoa huyo binti, ndo amemuoa kabisa, kweli amemkuta kweli, ndio amemkuta ni bikira. Lakini baada ya kumuoa anaona siku zinavyozidi kuwa anaona anachuja. Kumbe kilikuwepo kitu cha ziada ambacho ilitakiwa akifanye huyo mwanamke ili kwa hicho aonekane hachuji. Thamani yako haitaonekana kwa zinaa. Naomba unielewe dada yangu. Mwanaume atakaye kuoa akakupongeza kwamba kweli yeye nimefurahi sana, nimekuwa wewe haujapitiwa pitiwa, hujachezewa chezewa, sawa, sio shida. Lakini kama ni kwa kigezo hicho tu, huyo mtu hawezi kuheshimu milele. Hapana, utachuja haraka, na ukishachuja chuja anatamani awatafute wengine, ana akapate kingine kapya. Wewe tayari umechuja, umepitwa na wakati. Lakini upo wokovu, yupo Mungu ambaye ukiishi naye thamani yako itazidi kupanda siku kwa siku. Na isitoshe pia unaweza kukuta upe wewe ambaye kweli unajisema ni bikira, hujawahi kuchezewa, hujawahi kupitiwa na wanaume, kwa unasubiri Mungu akuletee mwanamume ambaye unajua kwamba Mungu akikuletea mwanaume basi huyo mwanaume atakuja kukuheshimu milele, ingawa ni ngumu nayo. Alafu yupo mwingine ambaye amecheza cheza dunia, amepitiwa pitiwa sana, ameguswa sana, ameshikwa shikwa sana, lakini baada ya kushtuka kujua, hivi mimi nimezaliwa, nimekuja duniani kwa ajili ya zinaa? Hapana, hapana, mimi, hapana, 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 hapana. Kwa sababu mwanamke au yeyote, Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Vice versa is true. Kwa hiyo mwanamke unavyozini na mwanaume, yani azinie na mwanaume hana akili kabisa, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo wewe, maandiko matakatifu yako vile vile, wewe uzinie na mwanaume hauna akili kabisa. Na baada ya kujitambua kwamba mimi sina akili, akaamua kubadilika, thamani yake inaweza ikapanda kuliko hata wewe ambaye unajisema kwamba wewe mwili wako haujui wanaume, wewe ni bikira unasubiri kuolewa. Hapana, mtu wa Mungu, hapana. Upo wokovu, ipo thamani ambayo haiwezi ikachuja, kwa sababu nimeona wengi, wapo dada zangu wengine, wapo ndugu zangu wengi, wapo anti zangu wengi ambao unaona kabisa aliolewa ni kweli sio bikira, lakini kitendo cha aliolewa kweli akiwa bikira, lakini kitendo cha kuolewa akakosa mtoto tu, ugomvi ulianzia hapo. Yule mwanaume alisahau kwamba huyu mtu sio kwamba pengine alitoa mimba, hapana, mimba pengine ilipita mdomoni basi. Bado pamoja na hayo, baada ya kumuoa ni kweli amemkuta ni bikira, lakini baada ya kukosa mtoto ugomvi umeanzia hapo. Ingekuwa thamani yako ni kwamba umeolewa ukiwa bikira, huyo mtu angekumbuka hilo tu, asingekugombeza kwa sababu ya kutokupata mtoto. Angeweza pengine, angejua kuna shida nyingine, tumekosa nini kwa Mungu mpaka Mungu amezuia asiwepo mtoto, kuna nini? Kuna nini? Jamani, mwanamke, thamani yako wewe sio hiyo. Wewe thamani yako iko juu sana sana. Kwa nini nimesema kwamba mimi nilitangaza hivyo kwamba mwanaume atakayekuja kunioa mimi ana bahati? Kwanza nitambua thamani yangu, ni baada ya kutambua thamani yangu, na pili ni baada ya kumjua Mungu na kumpenda sana. Hivyo Mungu akawa tulizo kuliko chochote. Alafu moyo wangu na mwili wangu kwa umetoshelezwa sana, nikawa pia nimepata akili ya kazi ya kupambana kazi, kwamba hata hiyo mtu ambaye atakuja kunioa basi mimi sitakaa tu kusubiri naomba hiki, naomba kile. Sisi kanisani hapa mwanaume akiishi na mwanamke anamkataza asifanye kazi, basi amlipe, kwa sababu kila mtu ana haki ya kufanya kazi. Wewe mwanamke hujaolewa kufua, kupika, kuosha vyombo, hizo mimi hapana. Ni kweli utafanya hivyo, lakini lipo la ziada. Usishie tu hapo ndugu yangu. Mimi hapa namshukuru Mungu sana, wokovu umezidi kufunua thamani yangu, na mpaka sasa, mpaka ninapokuja kuchukua maamuzi ya kusema mimi nahitaji kuishi na Mungu, nahitaji niwe sadaka, ni baada ya kuona wanawake wanavyoteseka. Yaani mwanamke yuko tayari apigwe, anyanyaswe, lakini na sababu ni zile zile mbili ambazo nazifafanua kila mara, kwamba anavumilia kwenye ndoa, anapigwa mpaka anataka kuuawa, mpaka anachomwa visu. Cha kwanza, Anakuta mwili wake unamwambia kwamba yani wewe huwezi kuishi bila mwanaume, yani ukiondoka mwanaume, ukiondoka hapo unaenda kuwa malaya, kwa sababu mwili wako umeshazoea mwanaume. Masaa fulani lazima uwe na mwanaume, kila usiku, kila muda fulani, kila muda fulani lazima awepo mwanaume. Kwa hiyo wewe bila mwanaume hauwezi, ukitoka hapo unaenda kuwa malaya. Kwa hiyo ili nisiende kuwa malaya, bora nivumiliage tu hapa hapa kwa huyu mwanaume, natajuaje kama nikienda nitapata mwanaume mwingine? Inakuwa sababu hiyo ya kwanza. Sababu nyingine unakuta mwingine ni kweli kaneema kadogo kanakuwepo ka kuweza kutunza na kuthamini mwili wake asiende kupelekesha huku na kule na kule na kuuzauza, lakini anashindwa kujua atafanya nini ale, atafanya nini pengine watoto wake wale, au yeye ataishije maisha yake aweze kwenda afanye kazi gani. Lakini yupo Mungu, upo wokovu ambao unaweza kukupa maarifa ya uishije, ufanyaje ili Mungu asitukanwe, ili kupitia maisha yako, kunena kwako, kutenda kwako, kuongea kwako, mavazi yako, Mungu asitukanwe, ila Mungu aheshimike. Mimi nimejipanga kwamba kupitia maisha yangu mimi Mungu atatukuzwa, na kama sio kama wanawake wakishindwa, basi mimi utaamua wewe niwe kwenye grupu gani, kwamba ni binti sawa, ni mwanamke sawa, ni mama sawa, ila mimi nimetaka kuishi na Mungu. Yani hii ndio ndoa.